Your darkness in the rabbit hole.
Ukikosana na married man, unajua unapata umeingiza bibi yake kwa ngori nyingine noma sana. Juu anakacha hadi huko.
Is
Now when you're going out there, go for a girl,
Not a woman.
not a woman.
It makes a lot of sense because they're still in that emotional boy.
Ndio yani nyinyi mko campus.
Yeah, Munini ujinga pamoja.
Love.
Hadi wa leo kuna mademu wengine, kuna mabibi wengine. Mpelekee udaku za bwanake.
Mhm.
Ya kuangalia hivi akwambie wewe na hizo ujinga zako toka urue.
Different story. Zenye umekuja nazo rudisha huko.
Mimi usiniletee ujinga. Anyway guys, manze, welcome to Embrace the Darkness. Huyu mwenye anaongea huko nyuma ni light skin fulani, mnono, mfupi, mround.
Amen.
Mongo.
Amen. Amenona tena.
Saizi kwanza amenona mbaya sana.
Bara.
So welcome to Embrace the Darkness.
Mafuta. Amen.
And as we always say, na tutashinda tukisema yenye nabaki constant, this is for entertainment purposes only. Hatupeani mawaidha,
Hebu rudia tena mara ya pili.
entertainment purposes only.
Only.
Na ya tatu.
Hiyo ni yako.
Wanasemanga twende round tatu.
Kina nani hao?
Madem.
Sasa boda wapi dem hapa?
Umekana machali?
Wewe kuna venye hii sauti hukufurahisha.
Ah, kwani ni uongo? Hebu ongea tena.
For entertainment purposes only. In short, hatupeani mawaidha, lakini tunapeana opinions.
Opinion.
Tunapeana opinions, si mawaidha. So kila mtu akuje na opinion yake. Ukiona opinion inakubamba hapa, flow nayo. Yenye ikubambi unaweza icounter. Wengine watakublock.
Unataka kublock nani?
Unaweza itiwa, unajua tukiwa watu mtu alikuwa anaitiwa mama yao, sister yake. Ma, uone hawa si.
There's something 50 did. Was it 50 or Soulja Boy? Mwenye alicall mama ya mwenzake.
Ngoja nikae poa.
Ilikuwa ni Soulja Boy. Alipigia mama ya 50 Cent. How can you talk to your son? I'm 16 years old. Unakosana na mimi kwa nini?
Why is it getting too personal?
Why is it? Can you talk to your son?
It's just opinions.
Alafu kuna line fulani pia Scar alisema, nitapigia madhako, your kid is a bitch, muonyeshe babake. But anyway, hizo ndo sasa about this show manze. In this show we are embracing the darkness in the rabbit hole, meaning there is no standard, there is no positive, there is no negative. There's just you embracing your darkness as you enter that rabbit hole. Whatever you go get there, that's on you. Wenye watasonga nayo watasonga nayo, wale wenye wanafeel kucounter wa counter. Mi kwanza uko hadi na wazee fulani hapa hivi.
Buda, ushaifikiria kukuwa prosperity passport?
Umeamua?
Unajua nyinyi ndo unajua ningeita watu hii ingekuwa madharau. Unapata hii inaongea Kiswahili sanifu ni wazee.
Hebu ongea, unajua ni wa coast kwanza.
Watu wa ungo.
Wakamba wako upo by the way.
Uh-huh.
Uko na wazee with amongst us, lazima tu kwanza hao ndo nitawa welcome before I welcome my beautiful co-hosts. Mr. Sultan ako in the building, anajiita oh doctor,
Dr. Love mwenyewe.
Dr. Love mwenyewe.
Dr. Mapenzi.
Niko na patient wake, lakini tutaingia kwa patient wake.
Na kona dawa.
Na tuko na Mr. Soli. Soli anakuwaga thinker, lakini ubaya ni uzee. Uzee.
So itamtake 2 minutes before imfikie.
Uzee. Uzee tu. Soli can think with you. Kama ali utatoka out of the structure.
Ukishatoka ni hivyo.
Tunatoa ameshaboeka. Anataka tu kuthink hapo within the structure hapo. Vitu zinafaa kuwa hivi.
Instead,
So it's very square.
Watu wa missionary.
He's not square.
Mm-hmm.
He's, I don't know. I don't he's a Gen X.
particular.
He's a Gen X.
Ni Gen X wanakuanga miaka ngapi by the way?
Yeah. Gen X ni wazee.
90. Oh.
Tuwaeke tu ni wazee.
Hawana age group.
Mzee sana.
Hasa ni wazee. Bro, unajua kuna watu wanaongelea life begins at 40. Gen X hawezi sema hivyo.
Kianza.
Anasema I remember life at 40. Unajua the first time nilikutana na Sultan alinichekesha manze. Nilikuwa nimevaa kofia kama imeangalia nyuma. What technology is this?
Tumia
Unajua, hasa wameishigi kwa timeline fulani. Hawajatoka kwa hiyo time. Hawajatoka.
Hiyo kofia ya nini?
Ya kife. Usisahau Sultan ndo msee mwenye ashai kuja akajamia wasee space hawasupport kife. Yes.
Ali Beach.
Buda, huyu jamaa mpaka akamodelia kibe.
Bro, hiyo age bracket mahali mu waheshimia nayo kwa hold structure.
Kwa pool.
You see, with Gen X, hawa ni wasee wali experience grounded masculinity.
Not true.
Wali experience, yani waliiona.
But wakakataa kuipractice.
Hawezi practice kwa sababu unaiona lakini si ati inakufundisha. Unapelekwa kwa institution. So cognitive dissonance yao ni genje sana. Yani it's out of this world.
It's terrible, bro.
Imeenda school.
Mzee kijana.
Bro. Inakujaga umse anaweza kuja akwambie venye follow your path, alafu kidogo umwambie, by the way, unajua si believe in God, ako unajua hapo ndo mali nyinyi mnakosea. Unashangaa, I thought you told me to follow my path, manze. Akuje the same same people, marriages don't work,
Oh.
Wako hapo 50 years.
lakini bado akuja akwambie venye mnafaa kufuata culture. Unashangaa sasa ni culture gani huku bado.
Acha kunichekesha wewe mbwa wewe.
Lakini anyway, embrace the darkness in the rabbit hole. Niko hapa hivi of course na them beautifuls, na tutaanza hapa hivi na co-host, alafu wewe ndio utaintroduce zim baby girl hapa hivi, si ndio?
Okay.
Kwaje lakini?
Poa.
Kofiti.
Nilikuwa nimekumiss.
Umereduce hadi ka sauti.
Oh.
Ah, sema sema sasa.
Aki, nimeshindwa.
Eh? Good.
Endelea hapo pengine.
Huyu ni karembo huyo, huyu ni karembo. Karembo kidogo leo anasikia kajoto. Unaweza jiintroduce, huyu ameogopa.
Sofa.
Nimeogopa.
I'm Sally. I'm a Salima.
Salima tu.
Salim Salima.
Yeah.
Salim Salima.
Sally.
Sally, Sally Salima.
Sally. Like S-A short Li.
Sally. Where are you coming from, like culturally?
Mi ni Mkenya.
Gen Z in the building.
See, that's the point. Niko na damu mingi.
Unasema uko na parts of everything.
Gani na gani na gani?
Tatu. Just Kikuyu, that's the main. Barawa and Kamba.
Barawa?
Barawa.
The Kushite.
Yeah.
What is that?
Yaani dogi unasikia?
Kushite.
Yeah.
Sikia.
Yes.
No, from Moshi. My mother was from Moshi.
Is that?
Yeah.
Ah. Yako mimi imeweza.
Ndio maana Sultan ameweka huu.
Nasikia dogi ama ni nini?
Sultan ni Mtaita. Kaka ni Mtaita. Wewe ni
Mswahili.
Ona kaa kuwa mdigo bana.
Retired from your own tribe.
Retired from what? Horism, mama. So anyway, Sally, Sally, welcome. Welcome to the
Thank you.
Have you ever been to this show before?
Yes. Yes.
How was it?
It was amazing.
Was I there?
No.
We were not
How could it have been amazing? What do you mean?
We was not there.
Wache hii leo iishe alafu ndo usemee, wacha yenyewe leo iishe nione itakuwaje.
Wacha tuone, wacha tuone.
Ndio.
Yeah.
Yaani ile tulikuwa online.
Gani?
Nilikuwa nimejificha.
Mlikuwa pamoja?
I was just seated.
What topic was it?
Hata mimi sikumbuki.
Sikumbuki.
Nakumbuka.
But I was high bana.
What topic?
Walikuwa wanaongea about story ya kutumia nini? Madildo.
Sasa ni ya nini sasa?
Okay.
Yeah. You missed a lot.
Tutorial.
Kwanza siku hizi nimeona kuna panties zinakuja na dildo, zinakuja na vibrator.
But hiyo imekuwa
Lakini Wakenya wanaiharibu, man.
Ati ya button.
Like, yeah.
It's like having a cabal ka nini.
Iko na remote.
Wakenya wanakopingi vitu wanaharibu. Umeona zinakuja na hizi ni magranny panties, man. Sio kitu nafaa kuja na kalonjare hivi.
Ah.
Mi bora ina vibrate, bro.
Ah, kule.
Ikuje chenye itakuja nayo.
Ah, ah.
Vibration. Get to the goal.
Iko na remote.
Nini tu.
Niambia tuendi kanisa kwa nini? Why are we not going to church? Bra. Pale kwanza tunaingia na tuli mpaka wewe ni ku make sure, yani by the way usijali. Tuende kwanza tuombe Mungu.
Kalia na nil.
Juu leo tunajua tunaenda kuchoma, tuende tukaombe Mungu.
Let's pray.
Alafu ndio tukitoka hapa tuende tukachome, lakini wewe ivae tu. Chacha tuwezi do hiyo shit.
Wewe ndio uko na remote.
Nikupate tu ile moment tu, yani ile kidogo umeendea pastor ni
Nene praise and worship.
mnadhani ni maombi ya pastor? Niko tu ni mimi hapo mpaka naambia, "Oh pastor, you better thank me, nigga."
Oh.
Eh.
But for real, on the dildos, what are you talking about on the dildos?
Ilikuwa vitu mingi.
Pleasure.
So you kubali dildos should be part of our sexual life?
Yes.
Was I there?
Yes.
Ala.
Yeah, you were there.
And why?
Si mlikuwa kwa set pamoja.
Why? Why?
What do you mean why?
Why should dildos be part of the sexual life?
Unaongeza pleasure.
Oh, so it's the focus ni kuongeza pleasure.
Yes.
Mbona usitrain huyu mwanamume achangamke?
Nakaa labda changamki.
Juu hujamtrain. Ushai train wako akakataa.
You know, Dizo, kuna point hapo. Kwa sababu if a man sees a woman that ako presently attracted to bila hata mambo kuforce mambo mingi, bro, huyu dem akiingia tu kwa nyumba, huyu jamaa na mbao.
But huyo mjamaa atambao vyovyote vile.
Exactly.
Jamaa atambao. Mi tu mahali sielewi ni would rather ni uniambie tuna get dildo juu kuna mahali na fail. Unaona, or tuna get dildo juu tunataka kuongeza adventure, but it is not part of our sexual life.
No. Yeah.
It shouldn't be part of our sexual life.
Unataka kwenda stage 4.
Not really.
Bro, what do you mean dildo is becoming a primary part? Siku hizi nyinyi mpaka hizi ma zinaitwa gaje, ma rose. They are basically now just
All over ama.
yeah, it's a normal thing now.
Kila mtu ako nayo kwa
Mi sina, please.
Oh
I've not used a dildo, so no.
my God.
Sijaona need of it.
Na Rose.
I have not had the need of it.
Ndio naziona pale bana.
Yes.
Hebu, sio ni poa. Oh.
Si kuna different types.
Nini ya kuhold nini? Tunaitanga aje hizi za nini? Tunaitanga aje? Paper wipes.
Paper wipes.
Oh.
Oh my God.
Guys, we understand.
Wapi hapo?
Mshaijaribu
Unatumianga nini wewe?
Si to me, I don't need it.
kuget dildo yenye
Mwanaume anafaa kuni, we si kufa, like both of us tumeget ku teach each other
unafaa tumfundishe
Na kama hayuko
what.
huyu
Eh?
unafanya nini?
mwanamume hayuko.
Ama you just masturbate?
No, I think for me, what I prefer is that I think your excitement ya ku hold on to it and then mpatane.
I think this one unaongea na batch mbaya sana.
Oh.
Hebu acha tusikie kama hapa kunatumika jamii.
Tunapenda kama hiyo. Kwa sababu inakuanga kutoka kwa mlango, like hata si kwa mlango, mkitembea mko like you're already like yes, out, out, out you go.
Do you use a dildo?
I get it.
Yes.
Huh?
And then ndizo ile kitu ya
Eh?
ati
With this
what?
Nini imekwama?
18,000.
Ati hiyo dildo iko na music player.
Hebu
Holy fucking shit.
Yes, bro.
Bro, inakuingiza zone.
Unasikiza elevator music hapo.
uongo.
That thing is 18,000.
Wait, iko na uongo. So I don't need to have headsets anymore.
Unajua iko hadi na skip.
Inaimbia kutoka ndani.
Inaimbia.
Wait. Inaimbia wapi?
Uko ndani, zzz. Uko ndani.
Si unajua pia hiyo sehemu pia it's a life of its own.
It's on, yeah.
Lazima uiongeleshe, uibembeleze.
Why add this? Why add this? Have you spoken to a man venye wewe unataka na hakufika hapo? Ama wewe yako ni juu huyo mwanamume hayuko?
I love being watched, I guess.
You love?
Being watched.
Being watched.
Yeah, when I'm using it.
When you're getting off.
Damn, that's sexy though. Hmm?
So,
Enyewe.
Yeah, hiyo umeniconvince kidogo. Niona venye umeisema kidogo tuangalie.
Siko kwa Gen X.
Karembo, umesikia hiyo zaidi?
But wewe ulikuwa unavaa butt plug juu ya nini?
Ai.
Karembo ama nani?
Wewe.
Mimi butt plug natoa. Na mbona unapenda gay butt plug?
Mimi
Huyu jamaa amejaribu kutuconvince hapa.
nitoe
Mkali.
Wewe. Huyo jamaa kuna kofia hapo.
maneno ni za hawa.
Sultan, thank you.
Hawa.
Shida ni gani?
Umeaisikia butt plug wapi kwa hii show?
Mi nimesikia.
Ni kwa Baiko.
Baiko tu.
Mi, unajua
Ah, bas.
Mbona unashinda ukileta hiyo story?
Asante sana.
you cannot side na wazee.
Huh?
Failing memory.
Ah, no.
Bro, what are you saying?
Ah, no.
Hapana.
Endo ulete witness, si kusema.
Hata angesema hata hiyo nini?
Saa hizi si umetoka kusema.
Si ndio nasema?
Inaweza chapwa rewind tukupate umetoka kusema.
Endo ulete witness au kusema butt plug.
Hajaisema.
Mi nilisema once, bro, na hiyo story ilikuwa
Wapi?
Ulisema once na umetoka kusema sasa hukusema.
Hata umeisema?
once tu na sitakataa.
Bro, mbona ulikuwa unavaa butt?
Baiko anaisema daily.
Mimi naisema daily juu sija nashangaa.
Unashangaa mama, kuna venye pia wewe ulienda ukaipata ukaona ina make sense.
Nashangaa bro.
Uko hapo umeanza Baiko ameanza kutest test rimming kule.
Bro, acha nikwambie kitu moja.
Hapana, by the way, sina ubaya, lakini wacha niseme hivi. The fact that wanaume hata mna ass, then una force vitu kama butt plug, hata na wahurumia.
What do you mean? Karembo, let me tell you.
Like to a stone ni katu ngumu, then mtu ana force.
Sometimes when you speak, I always love that innocence.
Ni
I love that. I'm 100% sure you don't know how a butt plug is used. Just from the way you've talked, yani. Like, as in, it's so sweet. It's so sweet, yani, by the way. Wachana na hawa watu wameharibika. Watu hawa. Yani karibu na compare butt plug na size ya haga.
Guys, sasa naweza enda
That's cute. And Karembo remain innocent like that. Wacha kupima na watu wanajua vitu.
najua Karembo anaweza fungua mdomo wewe mwenyewe ufanye hivi.
Noma. Mimi by the way, mpaka muskia niendelee na story niko, you know what?
for sure. Guys, see that much is me.
It's not an embarrassment. Ni yani unanikumbusha yenyewe by the way.
Unakumbuka ile time Uhuru alikuwa anaongea kwa alumni yake ya Alliance, sijui akasema nini, alafu akastuka ikakuwa meme. Mi feel hivyo.
Karembo kibonga, si ndio? But Karembo, that's sweet. That's very sweet. Juu mimi sijui watu wanatumia butt plug for what.
Sawa.
Alafu secondly, now that tumeongelea hapo, I've just thought of something. With hii story ya kutengeneza ma 3D, si machine za kutengeneza ma 3D printer. Can you imagine a dildo with a 3D printer?
Eh? Ebu.
Why?
Unaingiza ukisikia kitaka iongeze unafinya tu print. Hausumbuki stories za sijui unataka more inches, sijui nini. Una print tu. Inaweza kwa fiti though. Because unaona it never ends.
Hapana, guys.
Mi kuna mahali
Niko sure. Niko sure wewe ndo ulianza kuja na hii Grok put a bikini on this woman.
azi. By the way, paka wa leo najaribu kujua how to use Grok by the way. Walai.
Bongo. You.
Grok naona simuoni fiti.
Umeza ChatGPT ama nani? Wa?
Grok naona vitu anajibu inakaa tu yani mwalimu mtiaji mzungu.
Ina humanize.
Eh?
It has a way to humanize.
Niko capture.
Yani ukicompare na ChatGPT, it's
Yeah. Yeah.
You guys are adventurous.
kinda, it has a,
Mi niko pale hivyo tunaangalia to ina suggest sijui inieke ka timetable ka sijui schedule za job, sijui za what.
Grok.
Oh, like ChatGPT ama Grok, we one of those ones.
Ah man, then you're not using AI, Karembo.
Manze yenyewe niko.
Bro.
you need to use it properly.
Hmm? Ah, 10 days enda kasome. Si, ulipe tu 60K ufundishwe.
Aki, mbona na behave Gen X?
AI anaweza kuwa hadi demu wako. Anaweza kuwa hadi chali wako.
But si niko na Siri, why do I need that person?
Siri hawezi, hafiki.
Si tunaongea hata na wewe.
Hafiki.
Okay, nimeacha basi.
Si rafiki. Go try the other side.
Okay, sawa.
So anyway, tukiingia manze show ya leo bana, tunataka of course ni we are here, we are not here, we are there, we are not there.
Where we are.
Bora show iflow. Sasa juu leo tuko na Gen X, kuna topic nyingine iliongelelewa na sikuwa hapa. Ni hiyo topic niliitamani sana.
Gani?
Hiyo time nilikuwa held up Kisenge.
Nilijua tu, as in, kwani kuna kitu ingine?
That nice.
Lazima unge represent.
So the topic was married men
Married men.
who
Wacha niseme tu hivi bro, tuna mapema.
No, by that time hiyo nilimiss.
Hiyo siku nilikutukana. 30 minutes in the show tu nani alikuja na hii topic, bro?
Hiyo topic ilikuwa married men are like little boys.
Married men who cheat.
No.
Was it?
Married men, dating a married man is like dating a boy.
Dating a boy.
Is like dating a boy.
It's like
Unaona mpaka anakumbuka.
Yes. I missed that thing manze, yani. But kwa hapa.
Mambo eh. Sasa tuendelee hivyo tu.
Tuko hapa, wacha mi niangushe tu pointers zangu on it. I didn't listen to the show because I didn't want to dilute my opinion. So yes, dating a married man is like dating an emotional boy, not just a boy, an emotional boy who hasn't transitioned to a man or who even doesn't have a father figure to help them transition to a man. Why so? Dating a married man, huyu mtu bado anaona bibi yake kama mamake. Every decision that is going to be made, lazima wife akuwe considered.
Lazima pitishie hapo.
Bro, time zenye una chat na yeye, kupatana na yeye, ukikosana na married man, unajua unapata umeingiza bibi yake kwa ngori nyingine noma sana.
Buda, mimi, is it too early?
Juu anakaa hadi huko.
Is it too early to jump out?
Ha?
Is it too early? Unajua kuna mtu ameoa mara mbili.
He.
Na ulimwona na kofia akiweka side ya nyuma.
Yeah. We. Oh my, By the way,
Mi nakwambia, alafu si ati pia ni kwa ubaya. Unajua pia kuna ile part ya as a married man ukidecide ku cheat. As a married man ukidecide kucheat, cause tutakaa hapa pia tuanze kusema ati you are not supposed to cheat. Unajua? Maybe you don't have the capacity of being bold. Don't force it.
Achana naye.
Utaanza kuperform boldness. So cheat. Hiyo ndo capacity uko nayo. Now, when you decide to cheat, please jikumbushe vizuri that you are cheating because of your insecurities. You're not cheating because unaweza baguo dem umeendea. Inakuwaga ni insecurities zimekutuma huko nje kwenda kucheat. So lazima ukubali hivyo. Now, when you're going out there, go for a girl.
Not a woman.
Not a woman. Kwa sababu, let me tell you, kuna mjamaa.
Ndio uweze, oh, it makes a lot of sense because they're still in that emotional boy.
Ndio, yani nyinyi mko campus.
Yeah, munini ujinga pamoja.
Love.
A married Patieni Sultan mic na naepa.
Najua juzi nilikuwa namfundisha breathing exercises.
Pain.
Naona zinafanya kazi.
You need to ground yourself, my friend. Unaona, a married man is a man with adolescent needs. Bro, you're not dealing with a man. You're dealing with a boy with the capacity, or not even with the presentation of a man.
Do you think that's the time they've discovered sex?
No.
No.
Bro, they discovered sex a long time. In fact, kuna wengine unapata
They're doing it.
they are so stuck in their coping mechanisms. So stuck in their coping mechanisms, mpaka wanaona that is their identity. And we do that a lot. Tunakuja tunatokezea kitu the most stupidest thing yenye hata mimi nilikuwa kwa hiyo bandwagon. Ati African men are polygamous. Whoever says that is a very stupid kid. That is so stupid.
They're just making excuse for them to cheat.
Ni wewe ndio ukae ujiambie, if African men are polygamous, why did you marry? Why did you go to church and sign a contract that ni wewe na huyu mwanamke? Hukufikiria African men are polygamous? And if African men are polygamous, why is church wedding so big in Africa?
It's even sad now.
Sure, society.
Huh?
Society.
So meaning African men are not polygamous.
They are.
Then why is church wedding so big? Because church is promoting monogamous.
But it's for people, for other people.
Which people? Africans.
Yeah, the family, the friends.
Who once they enter there, they start cheating.
Yeah.
But you see, they're only doing it to satisfy them. You want to look, you want to appease them. That's why you're doing it the church way. But if you're real to yourself and you don't need the church, you need hata kuonyesha watu ati this is your wife. Just be polygamous. Kuwa na all the women you want.
Let the woman know you can have another woman.
Yes. Like today's your turn.
You know,
Kesho ni turn ya mtu mwingine.
Like who wants to do that?
And be comfortable with it.
I think people, most men, they enjoy the drive of cheating, like the secret.
no, it's adolescence.
Wait, the pathological lying. Wait, wait. So the ones who are just pathological liars. Yeah, ni mahali hawajamaliza kumea.
Hiyo ni ka insecurity fulani. Na unaona tena sasa ndio hapa na repeat. There is nothing wrong kukuwa na insecurity. Wacha niiweke hivi. Hii life kuna times zenye unaenda war. Like there is no one personality you are giving out here. You know, your personality is entirely dependent on the safety of your nervous system. If you don't feel safe in a certain environment, you're going to act on survival mode. If you feel safe in a certain environment, you're going to act from a point of safety. Unaona? So personalities will change. Na tusianze kusema ati hii dunia iko na personality, iko na environment same, ni different.
Really?
Buda, mi naomba hivi tu kabla uendelee. Si uache Sultan ajidefend.
Before I defend,
Wacha ambie demu, wacha ambie bibi yake that hii ni content tu.
ni content, if for entertainment.
Wacha ajitetee.
Ashaanza.
Unaona
Hapa naingia tu content tu.
Kidogo tu.
Si unajua dizo.
Bana, huyu mtu anakuanga mjinga.
hiyo part tunasema safety na survival. No, nataka kubring, yeah.
Both are survival. Both are survival. It's just that on the safety is survival from abundance.
One has is safer.
Hii side nyingine ya when you're not safe, you're surviving from scarcity.
So can we say Christianity is scarcity? Then Islam is more of coming from the other end.
No. No, no.
Then they have the allowance here for wives.
No.
But why?
No.
To control.
You know, ni hivi, Karembo, why do you need to be told what you need to do about your own intimate, vulnerable space?
So it's okay for someone to actually cheat.
You know, so tusikuje venye tunasema tu, tuna,
So do we? Can we say it's not cheating? Let's say, call it, me, I want to call it exercising your options.
no, it's cheating. Let's call it as it is. And then be bold about it.
Yes, and exercise your options.
Enda ambia demu wako haya, wewe si unajua tu uko solo naye. Ama kuna venye wako.
Kuna watu
Kwa hivyo ukisikia kitu kule nje,
You don't be in shock.
ujue.
ukiangalia kuna hadi wa leo, kuna mademu wengine, kuna mabibi wengine. Mpelekee udaku za bwanake. Takuangalia hivi akwambie wewe na hizo ujinga zako, toka uruwe.
A different story. Zenye umekuja nazo rudisha huko.
Mimi usiniletee ujinga.
Unajua siku nilikuwa naambia ase kuna jamaa alipatikana lojo. Do imeisha, shakula poko. Akacall wife yake, akama amlipie. Na akakama akalipa.
Sasa ningemwambia tu amtumie do, I mean.
Si pengine labda simu imezima nini nini.
Hapo na M-Pesa or something.
Hana simu, hana anything.
Eh?
The only number na alikuwa mlevi.
Tumia
Alikuwa mlevi.
Pigaje hiyo simu?
akatumia phone ya poko kupigia wife.
Anatumia phone ya poko. Alikuwa mlevi.
Wacha hata hiyo,
Yeah.
We.
kuna ile yenye, and I've said that story so many times. I think hata tumepigana hii story na Soli mara mingi. Soli apendagi hizi story sana. Mr. Married Faithful Man.
Kwa watu sole.
Kulikuwa na some group of some older guys, some of them, one of them was my mentor. Alikuwa anapendaga kwenda kwa cheki cheki, na especially ile time ya COVID, time tu ya rogue, because hiyo time sasa I was all over the place with investors nikitafuta do.
Manze, huyu mjamaa tumeenda kwake na tumeenda mimi, yeye ameniambia ni mdrive kwake, tumetoka kwa hiyo lounge mahali sikuwa. Tumeenda kwake na demu wake wa kampo. Nimepiga hiyo story sana. Demu wake wa kampo. So mi tukienda kwake, mi najua bibi yake hayuko.
Wa.
Niliona bibi yake nilipanic. Kwa sasa bibi yake ananiangalia, yani David, even you. Unajua yani even you.
I thought you were cool, bro.
Kumbe unajua hizi vitu zinafanyika na unanificha. Manze nilipanic mpaka sana nikaanza kuchukia tu huo mzae immediately. Unaniletaje kwa bibi yako na demu wako?
Kwa drama zenyu.
Unajua zini huku ni wapi? Hizi ni vitu gani unanieka? Na ni watu wazee. So mi nimepanic bana mpaka namwangalia sile namwangalia niko sasa kutakuwa aje? Unajua yeye ndo akaniuliza, why do you look scared?
Everything is okay, bro.
Bro, what is it? Demu wake akatoka kameenda amegotewa na bibi yake. Kikaenda ka kimechange, akavaa dera.
What?
Mi time yote nimekaa hapo bado niko confused.
Unajaribu kuunderstand the situation.
Unashindwa ni nini?
Me in my life I'm like, I can actually do this.
The freedom of it.
Najaribu kufikiria kwangu.
Waka moto.
Tume, Utakatwa, watakula balls for supper. You'll be chopped.
Buda, the time yenye nishai confrontiwa na hiyo scenario ya there is more to what you're thinking. Manze kuna dem nilikuwa nimependa. What? Alafu nilikuwa na do job kwa mahoteli. Kuna mzae fulani alikuwa na kama alikuwa tajiri tajiri. Alikuwa kuja na kadem. Manze unajaribu kuona huyu dem kinyonya huyu jamaa dick kwa lounge.
That makes sense.
Umse kona kitambi imefika huku bro.
Kabisa.
Lakini dem anang'ang'ana.
Bro, anaishikilia hivi, amake sure yani we are not suffocating.
Yeah.
Bruh. I'm like, what? And then huyu jamaa ana meno. Kaona vile anapigwa mate manze. Unaona vile soap opera zinakuanga Alejandro. That's it, bruh. Inside I'm like, every time I was coming there nilikuwa na kuwa disgusted, nilikuwa like, what the fuck, man.
Have you ever kissed a kibogoyo though?
Bruh. Hapo kuna pure greatness.
Bila meno. Hebu imagine bila meno.
Pure greatness. Now, hamjaingia kwa BJ, but it's okay.
Huyo jamaa mmoja wife yake akakam.
Christ.
Najua wife yake. I'm like, shit. Umse ako na demu wapi pale? So mimi najaribu kupanga panga wife yake nimpeleke kwenye hakuna ngori. Nikaenda pale ni kuambia kwenda ile ya chini ya maji, mzee, bibi yako. Akaniambia, hebu take them a bottle of wine. Bibi anajua.
Mpaka unajiona mjinga.
Mpaka bibi anaenda namtupia ma drinks. Niko like, what?
Ukiona huyo.
Me, I saw that a couple of times. Kando nikakuja nikaanza kujiuliza ni watu wa gani ucheat.
Bra.
Unajua, we need to ask that question. Who are the people who cheat? It's not all men.
Yeah.
But
There are men who are married who don't cheat. If they are doing something, they do it. Kuna dem ashainiambia, manze alikuwa ananipita, huyo dem alikuwa na a fine, fine figure. Mi hakuna kitu nibamba kama good ass. Not that I want to have any intention about it, but appreciating it is asipendagi ikinipita.
Gender specific ama gender specific ama Oh, sawa.
Bro, gender specific Ya dem.
Wow.
2026 bro.
Ah, tafadhali nakuona baiko.
Ah, mimi nasema tu bro.
No.
So udem nimemwangalia manze akipita, was like, let me just steal a glimpse.
Mimi nasema.
Akanipata manze nikatan, niko ile, you know what, it's not a must. Unajua alikuja akaniambia, if you decide to look,
Angalia.
Angalia vizuri.
have the balls to be bold about it.
To look at. Yeah.
Bro, nilikaa nikamwangalia niko, I appreciate that.
Imagine.
Umeniokota mbaya. Yani hata siwezi kuangalia sahii juu nishakupa heshima fulani. Unajua sawa wewe enda tu. But saizi kutoka siku hizi muangalie niko you are such a pervert. That's not what I meant.
Ni sawa tu.
But I get why you'd think that. But I appreciate how you are.
Alafu upatane na wanaume wana feel ati wana feel some type of way, bibi ama girlfriend yake akikwambia, hebu angalia hiyo imepita.
Fine ass.
Fine ass.
Ah, you spendi, you spendi.
Why not?
Kuna ingine ni performative manze.
Ah, you
Si performance.
Uangalie bana.
Huh?
Yeah.
Uangalie.
Mimi sitaki uniambie niangalie.
Yeah. Ah.
Ah ah.
Utamu wake ilikuwa ni niache niangalie. Wewe tu ukiniona naangalia, jipe shughuli.
Tujipe shughuli na pia sisi tunaangalia.
Na tunaangalia.
Basi pia ukitaka angalia, Turudi tukionana tuko, ni fiti, na tulenge.
Allah.
Eh.
Tusikuwe ati tunaanza kudiscuss haga ya dem.
Sally, do you like us?
Yeah, I do.
Have you looked at Karembo's ass?
For real. She has a certain ass.
Allah, Allah. Hey.
Kwani leo kumekuwa siku gani?
For real, tena Karembo has a certain ass.
Ah, we, hebu go back to story ya
It's all you've been thinking about, eh? Okay.
But ilikuwa tunaongelea hiyo part ya married men. But now you get my point.
married men. Yes, na kuna mahali pia nilikuwa nataka kwenda. Those wives who know that their men are cheating and they're very supportive of that.
They're not supportive.
What are they doing?
It is an agreement. Unaona?
It's an agreement to their boy adolescent place.
No. It is an agreement with themselves.
Or what is it?
Hiyo ndo kitu inaitwaga acceptance.
Mm-hmm.
Rembo, kuna wanawake na kuna feminine.
Huh?
Yani kuna
Ai, wewe. Go back kidogo.
you see, a feminine doesn't seek protection. Unaelewa? Feminine doesn't seek protection because feminine comes with protection. Hiyo story ya feminine seeks protection, hiyo tu ni kudilute mwanamke.
No, I thought femininity thrives where there's that kind of place of
Na inakujaga
Yeah.
yeah, safety.
naturally.
Yes, it comes.
Inakujaga naturally.
It is not forced.
Yeah.
The moment a woman is feminine, the moment anakuja na hiyo femininity, imagine every man around that woman atataka kumprotect. It's just natural.
Mm-hmm.
So they don't seek protection.
Buddha.
The mere fact unajipata una seek protection, ushatoka feminine.
You know,
Wewe tuna perform huku nje, wewe tuko streets.
Unajua, I learned femininity ama that feminine nature venye nilipata mtoi wangu dem.
masculinity.
Her force protection manzi iko.
Dem hadi anaweza kuuliza, kwani unifungulii mlango? Not in a bad way.
Mm-hmm.
Yani ile yo.
In fact ana dance kwa mlango anakingojea.
Hata wewe mwenyewe unaweza mchapia, cheki, mbona umefungua huo mlango? Unajua ungefungua hata upate spider. Songa huku nikufungulie mlango.
Spider.
As in kuna, kwa Kiswahili inaitwaga kunyenyekea. Feminine hujua kunyenyekea, but yo unyenyekea where it feels safe.
Mm-hmm.
Same as masculine. Masculine knows how to be grounded only where it feels safe. Without safety, hizi zingine zote tuna perform. There's no way a man will be masculine in an environment they are not safe.
100% one.
There's no way a woman will be feminine in an environment is not. Tutashinda tuna argue tu ni hapa na kule, oh, I can do this, you can do this. So hizi zote ni performance. No wonder unaona mademu wengi hawajui nini zao za femininity. Why do I say that? A feminine woman doesn't go for attachment. They go for evolution because analeta creation. Kwa hivyo anaendea mtu mwenyewe anajua huyu anaweza protect evolution yangu.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Unaelewa? So akaamua huyo mtu anaamua sijui kuwa na wanawake amue, bro, you
Yeah, that's not,
And
mimi bora hapa tuna focus hivi.
yes, maisha yake. Mm-hmm. You serve that, we fanya whatever you're doing.
Kuna movie fulani dem alikuwa na explain venye yeye alichagua bwanake juu ya love. An older lady akamwambia, that's so stupid.
very, very.
But it is.
What do you mean love?
Ni kweli.
But it is.
What do you mean love?
Ni kweli.
Mapenzi amedescribe hiyo mapenzi.
By the way, tuonge ukweli. Unachaguanga love kweli?
In fact, ukipata dem feminine fit, yule mwenye anajielewa vizuri, ataacha ndoa yake, si ati aendee mwanamume mwingine, ataacha ndoa yake.
Was she young?
If the man is cheating or the man has decided to go for another woman, instead of fighting for the attention of that man with that woman, ataacha ndoa yake kuwe side chick wa huyu mwanamume. Ikuwe let's stress now that woman.
That's gangster.
Bro, feminines are very, ni wajanja sana.
Ni crazy man.
Si mtu ati utamsumbua.
Unajua
Atakuwa wacha nikuache. Mimi ndio nikuwe side chick. Wewe sasa mchukue yule officially.
Unajua watu I think madem wanachukuanga femininity as a weakness. I think that's where the problem is, manzi. Ati vulnerable.
Na watu Delilah anaitwa evil.
Bana.
Nimeshangaa nyinyi mnajua mnasema nini kweli? Eve.
Samson bana.
Eve anaitwa evil. Bro, Delilah mnaita Delilah evil. Where was the good woman on that table?
Abra.
Nowhere.
Where?
Mbona Jesus hakuendea good women, akapata tu poko?
Bra, nalifanya hivi.
Feminine haijui ati we.
Yesu.
So ndo maana anasema most feminine hii yenye tunakuja ati, "Oh, men are cheaters."
Oh,
You don't know what you want. Yeah, you're still worried with men are cheaters.
Hujui hapo mbele kuna kaa aje.
Hujui ni nini unataka.
I think the first test ya hiyo statement ya men are cheaters inakujanga after marriage.
We.
After hiyo kitu umedescribe, unaona bwana wako akiangalia ass lakini chini ya maji.
No.
So wacha aseme yake.
And then you start to wonder, umse ni kweli ananipenda ama nature yake ni wanapenda tu mademu?
Marael.
lakini niulize tu swali, why are you so focused on men cheating? See, pia women cheat.
Absolutely.
I mean, we live in a society like Kenya now. It's a national park.
So ni tukiongelea women cheating, so
Hata venye tunashinda hapa tukisema sijui ati married men cheating. What about the married women? Wale wameeka like machali and men are boldly like wanajua na wameaccept kuwekwa.
but hiyo nitaiweka na ile story ya the other time, ile ikakuja ikakuwa story ati madem ndo wamejaa klabu. Limocha niiweke mwanamke kucheat. In fact, ukipata mwanamme grounded, a masculine that is grounded, cheating is not a factor. Sex is not a factor.
Anakuperformia.
Ye, mwanamme si kama anataka ni either anataka pleasure ama anataka conception. So kani pleasure, then naende, I'd rather go for an escort.
Ideally.
Ideally, yeah. Kama ni womb conception, then sinaendea dem mwenye najua naweza mtuliza on the womb. Hiyo inamaanisha mimi I can't give you pleasure. But
Elewa assignment.
You can't cook for two.
elewa assignment.
You either understand the assignment ahead of you.
Yeah. Bra, mimi nimekutafuta juu ya jeans zako na chenye
So for the women, ni pleasure.
Sa.
no, for both sides. Wewe chenye utachagua, hiyo ndo chenye unapursue. Like as in, don't go have sex with someone hamkuwa mmepanga ati kuna venye you people are planning to get kids. Mwende mhave sex alafu wewe upate watoi, unaanza kusema huyu mwanamume anakuruka. Anakuruka kutoka wapi? At what point wewe pia ulienda ukapeana womb yako sangapi when you knew you had a pussy to give for pleasure? Why womb? There's no pleasure in womb.
Correct.
Yeah.
Unajua ulisema something very important about venye Karembo alisema support. I think people assume support ni ile hauna option ingine. As you said, it comes from two places. Ume acknowledge niko hapa, ama you are trying to like it's something close to a projection. You are fighting a loss. Ume lose agreements ni watu wajui mambo ya agreement wanaendanga kwa agreement trying to shortchange the other person. But watu wanaelewa agreement, wanajua agreement ni tumeitikia. Let's partner, tufanye kitu itusaidie. And I think hapo ndio kwenye wasee wengi wana lost wakiongea mambo ya support. Because wewe usupport mse ati kwa sababu mmeelewana ati hii ndio kitu mnafanya. Unamsupport kwa sababu kuna kitu unataka kutoka kwake.
Kuna kitu unataka kutoka kwake.
Yes, and ukiangalia sana sana, unajua wamesema tuongelele madem. I think where they lose most of the time is where they are trying to fight hiyo part ya being feminine. Umeitikia, itikia na roho yako yote.
Ama hata hawaijui.
Bana.
Si ni same pia, most angry men saizi, we are not angry because ati women were empowered. We are angry because we are not initiated into manhood. Ah, it's not that women were not were empowered. We have no problem with women being empowered. But the empowering of women and not being given the capacity to run that system is what angers a lot of men right now.
Buda, unaona vile vijana wanapigana na wazee.
Inabidi sasa hizi vitu mingi una go through wewe peke yako.
Trauma.
Like you now have to define yourself, what it means being a man. Oh, a man is this, a man is this. Unaenda unajaribu hiyo what a man is, character development, unarudi we sasa hii.
Naanza wapi?
Unajaribu tena nyingine, unapata zote tu ni reactionary, which is very okay.
Unajua
Our problem is tunataka kuweka kustandardize venye vitu zinafaa kuwa na hatuna hiyo initiation.
Ma labels.
Exactly.
Unaona, we chukua yenye nakuwakia, enda nayo.
Yeah.
Kawa ni mwongo, let me tell you, a cheater Who has accepted they are a cheater.
Ako tu sawa.
Hutawahi mshika. Hata uruke.
Wango, wacha
Cheater mwenye amejikubali. Huyo anajua kucha hadi anaweza kuwa hadi na contract.
Akishikwa ameshikwa.
Karembo, I'm telling you.
Sio hata nikupe story, hata mimi leo asubuhi tuliona story yake.
Atashikwa lini? Atashikwa mara ngapi?
Moja.
Hivi.
Moja, hata ishikwa tena.
Na hata ishikwa tena.
But you know the
Naomba
Na
funny
msamaha arudiwe.
akishikwa tena ni noma.
sina huyo, ni mtu mwingine.
Alikuwa anataka kushika.
Ni kama a thief. Mwizi amekubali yani yeye ni mwizi. Si ati amejishame, si ati amejikubali yeye ni mwizi. Aha, mtashika huyo mtu mtamshika aje?
Yule mnaenda kushika anaanza kupiga nduru.
Mwizi akishajikubali yeye ni mwizi, kwanza anaangalia hivi wizi ndogo ndogo anaacha. Anasema saizi nataka kuingia wizi kubwa yenye inanisustain kimaisha.
Ebu angalia kina John Kiriamiti.
Oh, sorry. And
Ebu angalia hii time yenye wezi walikuwa wezi, akina John Kiriamiti. Bro, watu wameandika mpaka vitabu bana.
We.
Na usituite wezi, we were bandits.
Mpaka unaona hawa mtu anaenda anasoma boka but bado anafanya hivyo mpaka siku hizi ni venye tu ka discipline ama sijui tu venye.
Bana.
Ama tuseme times zina change.
but mbona na feel ni kama okay, there's also some I think I would just call it lazy cheating. Kwa sababu ka leo in the morning kwa mahali and some lady alikuwa sasa story yake ka blow out. So as of yesterday she was leaving the marriage. So what happened is chali anajua ako poa, they'd gone home, walikuwa wameongelea about your story yao, the way they're going to make up and do better. Na the reason they was that meeting is because alikuwa ameshikwa akicheat na kadem. Na aka kadem alikuwa anacheat nako ni kadogo, na alikuwa amekaambia wameachana na the mama and he's ready to do it with her.
Like surely.
But then mtu kuita
Niko.
Hiyo si adolescence hiyo.
Yeah.
ameenda ameambia kasichana tena, mi sioni tukiendelea kwa sioni kama you're ready to have something serious. Haya. So as of the day before, see now she saw the guy alikuwa ametumia day message akimwambia ati akuje kwa nyumba yao ile wanaishi. And that chick was like, "You know what? Wacha nitumie huyu dem," 'cause alikuwanga I think amechukuanga number or something. No, the wife alienda akaitisha chali his phone akaona. Na then chali akatext dem akamwambia kuna namba itakucall usichukue. You just play along with it, I'll explain. So I think kaka kadem, the fact that kamekuwa kakipelekwa up, down, up, down and all these, kakabaki like, "No, today is the day that I'm going to make sure I get back at you," because hata yeye alikuwa amechoka.
Nitachukua leo ni siku nitachukua.
So the chick actually sent screenshots of the kind of conversation they're having with this guy who's the husband, and the wife alikuwa nazo.
Oh.
So by the time the screenshots are coming to the wife, the guy had gone to work.
You
She sent in like the moment the wife left for work, chali ako hapo hivyo na text huyo dem anamwambia, "Kuja, pass by, like come to the house." So yeye anachukua anapiga screenshot anatumia wife. The wife knew. Haya, so she came up, I think, with a reason she didn't go. Akakasichana kaingine. So the moment the chick ameona, the wife has seen. So she happened to have left work early. Chali ako amefika. She goes home. She's like, "Oh yes, nimebuy supper, sijui nimefanya nini. Oh, nini nini." Even the guy was busy even checking up on her, namtumia lunch, all that. She was busy packing, packing. By the time the guy was coming home, she had already left. So the guy was a bitch today the whole day, calling the mom to the chick, sister to the chick, chick herself. Like me, I was even in that call, I was laughing the whole time because I'm like,
Amegeuka mtoto amepanic.
one.
I'm a panic because now he's like, "Yo, nimepatikana."
Hivyo, you see, it's not that men are getting careless.
So you know the way he was
And I didn't see it coming.
You just prove the point of the topic.
giving.
Mimi unajua
No, let me tell you what was funny. He was not even worried about ati amepatikana. He was more concerned about alienda kulala wapi. And then he's not even apologetic about his whatever. Ako hapo hivyo anasema, "Me don't have brothers and sisters to help me deal with such things. And when I was inviting this chick, I just wanted to see if she's serious about coming through."
Wewe.
Huh?
I'm like, the audacity in this man.
Hiyo cheat.
alikuwa Mluo.
No, he's a man.
Uongo ya Ah, wewe, wacha Jaluo tudanganyagi hivyo.
Wewe si Mkikuyu bana.
Hata nilikuwa na kai, you know that point, hata wewe unasikiza story unasema, "Eh eh, hold up, hold up, hold up. What did he just say?" Ati He's now trying to make it your issue because he doesn't have brothers and sisters to help him deal with this.
Huyu mtu anakaa kuambia ilikuwa social experiment.
Oh my God, it was so funny.
Unaona?
Oh, I wish I recorded it.
It was a social experiment.
It was funny. But then ilikuwa funny. Na hizo amepigia, alafu anapigia ti mama ya dem kumwambia, you know, this chick cannot be anything without me. You know, she doesn't even have a bed or bed sheets.
Sasa hapo ni ego.
That's her ego.
Ego.
So nakwambia, what kind of cheating is that?
That's not hiyo ndio inaturudisha kwa topic yetu. An emotional boy.
Emotional man.
Boy.
Yeah.
Unajua sasa hivi vile Karembo alikuwa anaongea, imefanya nikarealize mbona honesty ni important. Juu mi nikakuwa HR kuja kwangu niambie I want to leave because I suspect my spouse is cheating. Do you need the company car?
My friend, do you need any resources from the company?
We shall be there to support you.
Hmm? Do you need any physical support? I can come.
We need to be as petty as possible to just be in that moment.
Ah, mimi acha nikwambie. And someone who's cheating, I'll repeat this, they're not doing something wrong. They're doing what is within their capacity. Huyu hata kuja umwambie they're doing something wrong or right, wata repeat tu.
Shanga unasema nini?
Atakubaliana na wewe yenyewe hii kitu ni wrong.
Lishe.
Iishe. Lakini atajipata huko aite, aseme ni shetani, aseme ni hana brothers, oh, hajakuwa na father figure. Huyu ni mwenye hajajikubali.
Buda, na unajua venye unasema it's a bit deep kwa sababu I remember venye mi nilitoka kwa a very long relationship. Nikaenda kukatia dem. After a few minutes nikaanza kujiuliza mbona nadanganya msichana? Kwani hii kitu ni automatic kama ni nini?
Bro, yani why are you lying?
Bro.
Mi kwanza mi yenye ilinishika ile off guard, yani ile not off guard, ile iliniamsha ikanivuruta. Ni beshte yangu akidanganya bibi yake. Alafu pia mi nikajipata niko kwa hiyo uongo. Manze mpaka najiuliza kwani huu bibi yake ni wangu?
Eh, wewe kwenda huko.
What am I doing here?
Manze na saa hizo nishadanganya.
Lakini up.
Saa hizo niko hapo mpaka nakubali, but nimekaa kwa hiyo gari nasikia vibaya. Yani niko
Ngoja, Dizo, wacha nikuulize kitu moja. Boys wako amepatikana pants down. Utamsaidia kutoka kwa hiyo noma?
Hata hao wanajua. Si mimi wanaweza sema ati wanitafute kama hivi, si mimi.
'Cause wewe utafanya nini?
Hata hapo mimi sitakusaidia
Wananijua mimi. Mimi ati nani alisema ati huyu ni demu mgani? Why would my girlfriend be with your husband?
bro.
Kwanza wanafanya nini huko? Your husband is cheating.
Saa hii hata amenisimamisha hapa.
Saa hii.
Oh.
Ah, wewe you're a bitch, wacha hizo.
Haezi nisimamisha. Haezi nisimamisha hapa. Mimi ukikuja unipate tuko in a club hivi. Mtu wako atoke na dema anaenda kukulana. Ukuje uniulize chenye ameenda kufanya, hiyo siwezi kujibu.
Sasa unasema sijui.
Unaambia si watafuta waulize.
Juu pia wewe uko na miguu zako.
Who asked?
Mimi niko na story yangu ya kupigana maboys wangu. Si yako ati ya kuleta udaku, tuko pamoja hapa.
Unajua
Pia wewe jikokote, go find out, urudi maybe tuongee.
kuna best yangu aliproposia dem. Mpaka tulikuwa manze msee namkasirikianga mpaka leo. Tulikuwa mpaka rorashio tumepangwa man. Ya, alikuwa amekaa Thursday tukakunywa akatuambia manze niko na rorashio saa tu bana. Akakuja mpaka no dem akatuintroducia, mpaka akatuonyesha ring man. We were like, oh Jesus.
Wewe.
You do that.
Light skins, light skins.
Bana.
Not even just light skins.
So ulikuwa unasikia vibaya kwa sababu he beat you to it Oh, sorry.
Bado hajamaliza story.
Ndio naendelea story yangu.
Ouch.
Mi nilifurahia juu it's my dream to get married, man. So I'm happy that you are happy. Saturday ndio siku ya rorashio. Mi tujapigiwa simu tuende na mpaka napigia best yangu namuuliza, bro, kwani tulitolewa ama ni nini? Anaambia pia hajapigiwa. Saturday ikaisha. Tukapigiwa msee ako mteja. Sunday huyu msee bado ako mteja. Monday huyu dem akatupigia simu. Akanipigia mi wa kwanza. You know, karanta, karanta, karanta. Mid rant nikajiuliza nafanya nini hapa?
Unasikia uchungu kuitwa reception.
Akaambia, you know, where are you? I want to bring my ring so you can give. Kamwambia wewe, madam, wewe fanya hivi.
Give back.
Kwenye ulimtoa tu utafute umpatie.
Huko huko. Mpatie.
Hapo ndo nilirealize, by the way, you choose to be complicit in a lie.
Ah, mbona nifuate wewe?
Bila mambo mingi.
Unaona unadanganya, unaniweka huko kwa nini?
Bana, why?
Danganya tu utakuwa sawa. Mi lakini niulizwa ati bwanako amesema ako na wewe.
Na hakuna benefit hapa.
Mi the last time nilimuona ni na mawatchmen wa 18.
Na alikuwa na tusichana hapo.
Mawatchmen madem. Mawatchmen madem.
Utachomeka vibaya, my friend.
Eh. But the Sultan literally.
Utachomeka vibaya. Unajua mse alikana hii story kabisa.
Aje?
Alikuwa na bouncer dem.
Bro, walihagiana hadi.
Alikana hiyo story never.
It wasn't me.
Sultan.
Na ameenda kujificha, bro.
Wazi bro.
Hii kitu nilikuwa najaribu kufigure out ni empathy. What is it drawing you towards this?
Ai, mpaka anakuita jina alafu hakumuita Sultan. Sultan ile jina wanakuita nayo ile ya mtaani ni Ali. Walai, huu ni bouncer.
Na amekuwa
Anamuita Ali.
Wait.
feminine.
Sultan anaanza kuniambia ati huyo tumetoka mbali.
Hadi kunajulikana.
Ati namuuliza mmetoka mbali na bouncer.
Ali.
Alikuwa na lift weights.
Noma.
Wametoka mbali.
But you get now, you get mimi, that's what I wanted to pour on married men. Now, it doesn't mean that because cheating with a married man is like having a relationship with a small boy. It means this man is entirely a boy. It means hiyo time ana cheat ndio huu ni boy.
Something's amiss.
Kwa hivyo time yote ukijipata uko na married man,
Unajua tu kuna kijana.
jua unacheza na mtoi. You can do whatever you want with that man. Literally hivi.
So.
Unaweza mwambia kama kuna nilikuwa naambia nikipiga mastori na mabeshte zangu, so naambia mbona nauliza mbona Waswahili watu wanakuwa wameogopa mademu Waswahili. Nikapatwa dem ya dem Mswahili. So one of the guys, story ya dem Mswahili, dem Mswahili.
Dem ya dem.
So one of the guys was dating a Swahili married guy. Sijui hakuwa ameona huyo dem for a while.
Side ni side chick.
Huyo ni side chick, hakuwa amemwona for a while juu mashughuli, alafu wife, unajua, ati huyo dem alimpigia simu akamwambia, alimtext juu ameshinda akimpigia ashiki, ako like wewe nakupigia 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 ushiki.
Hata ujamaa ni mbrave.
Tuko busy.
Shida gani?
Shida ni gani?
Lakini swali ni
Ngoja, huyu boy hakureply. Si akaangalia hiyo message akalenga Mswahili.
Mswahili umekataa kureply message.
Huyu dem alimwambia nakuja kwa.
Woo.
nakuja kwako.
Oh.
Your
Ambulance.
Naja.
marital home.
Cheki, hujaniona, hunijibu, mi nataka kuonwa pia.
Na anajua kwa mse.
Chali aliona hivi, si akajaribu kutoka ile kumtext ni nini? Akatext huyo dem alimpigia simu, niko hapa chini. Toka ama nipande.
We crazy.
Niko pia mimi ningekuwa side chick, pia mimi ningepull hiyo move, my friend.
The audacity. Wallahi.
Buda
Kwa sababu niko najua we ni mtoto, huo ni mamako.
bana.
Kuja ama niseme kwa mamako.
Unajua nilikuwa nachekeleanga wase wametoka outside coast wakiingia coast, alafu wanaanza ku belittle wanaume wa coast, ati hamwezi handle hawa madem. Naanza kucheka. Juu wewe uko karibu kuona kisanga, bro. Mi niliona Madigo amejirusha juu ya gari.
Eh?
Unataka ingia tu.
Nataka kuja hapa.
Oh.
Wewe. Ama one of you mnaweza kuja hapa.
Sultan, shika mic lakini waeleze venye unakuwa na adolescence pia kimpango zako.
Comment.
Kuja, kuja, kuja daktari. Kuja dakika 2, wacha story mob. Call hakuna mahali.